Na katika dawati la teknolojia ni mengi yametokea wiki hii, ikiwa ni pamoja na uzinduzi rasmi wa daraja linalovuka bahari ya China na ambalo ni refu zaidi duniani. Vilevile kampuni ya Toyota imetia saini mkataba wa kuunda magari yasiyoendeshwa na dereva. Kwa mkusanyiko wa taarifa za teknolojia zinazogonga vichwa vya habari, hii hapa ni ripoti yake mwenzangu BMJ Muriithi.
Naam, daraja refu zaidi duniani ambalo limefunguliwa wiki hii na Rais wa China Xi Jinping linalounganisha miji kadhaa ikiwemo Hong Kong na Macau limetumia teknolojia ya hali ya juu zaidi kuliko madaraja yote mengine duniani. Daraja hilo ambalo ujenzi wake ulitumia teknolojia ya kipekee ya kisasa kulingana na wahandisi, linaivuka bahari ya China na lina urefu wa kilomita 55. Pamoja na Hong Kong na Macau, daraja hilo pia linaunganisha miji ya Zhuhai na Guangdong na lilitumia tani 420,000 za vyuma. Hali kadhalika, daraja hilo limetumia zaidi ya mita milioni 1 mraba za simiti na ujenzi wake umechukua miaka 7. Daraja hilo la kipekee linapunguza muda wa kusafiri kwa gari kwa kiasi kikubwa kutoka masaa 4 hadi chini ya lisaa moja. Ni daraja ambalo pia lina barabara ya chini ya maji na limegharimu dola bilioni 20 pesa za Marekani, kiasi kikubwa zaidi cha pesa kuwahi kutumika kwa ujenzi wa daraja moja duniani. Kwingineko, matumaini ya kuhalalisha uendeshaji wa magari yasiyo na madereva yanaonekana kuongezeka huku makampuni mbalimbali yakitia saini mikataba ya ushirikiano. Mkataba wa karibuni kabisa ni ule wa makampuni ya Toyota na taasisi ya teknolojia ya SoftBank. Kampuni hizo mbili zimekubaliana kushirikiana katika kuimarisha teknolojia ya kisasa ya magari yanayojiendesha yenyewe, yakiwa ni yale madogo ya binafsi na hata mabasi, na kubashiri kwamba katika miaka ya hivi karibuni kutakuwa na watu wachache mno ambao watakuwa wakiendesha magari yao barabarani. Kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya teknolojia, mkataba huo kati ya gwiji la utengenezaji magari Toyota Motors Corporation na gwiji la teknolojia SoftBank umeyafanya makampuni mengine kuanza kutafakari upya mustakabali wa teknolojia ya magari yasiyoendeshwa na madereva, huku baadhi ya wadau wakisema kwamba msukumo wa kuimarisha teknolojia hiyo ni mkubwa kiasi kwamba sasa serikali za nchi mbalimbali haziwezi kuendelea kuupuuza. Na mara nyingi teknolojia inaleta manufaa ya kila aina kwa jamii, lakini sio kila wakati ambapo inakubalika. Huko nchini Kongo, vuta ni kuvuta imeendelea kuhusu utumiaji wa vifaa vya kielektroniki kwenye uchaguzi mkuu ujao. Licha ya mashine za kupigia kura kuwasili wiki hii kutoka Korea Kusini, malalamiko bado yanaendelea kutoka kwa baadhi ya wadau, hususan vyama vya upinzani, kwamba vifaa hivyo huenda vikachangia ongezeko la visa vya udanganyifu katika uchaguzi wa mwezi Disemba. Kutoka VOA meza ya teknolojia, mimi ni BMJ Muriithi.